Ndugu yangu lazima mfunge.
Goal for Red Arrows, scored by player number 28, Ricky Bani. Young Africans 0, Red Arrows 1. Goli kwa Red Arrows limefungwa na jezi namba 28, Ricky Bani. Young Africans 0, Red Arrows 1.
Huyo ndo Chama eh?
Naambia pacome. Wachome tena.
Kwani hamumjui Chama jamani?
Au mlizani akija huko atabadilika?
Ah, hayo sio mambo yetu. Hayo sio mambo yetu. Kwenye mambo yao mnajijua. Hizo issue za majini mnazijua wenyewe. Ah, hayo sio mambo.
Nyinyi ndio wenye issue za majini.
Ni nini? Simba. Ndio naambia kwa hayo sio mambo ya majini ya kwetu. Haya
Kuna watu bado wanateseka na majini ya Yanga mpaka leo.
Si foul hiyo. Ah, sio foul. Kwani yule ni namba 10 ni nani? Yule namba 2 mgongoni. Kama kikosi ndio hiki sawa. Si ndio duka lenu hilo? Wewe finya. Uwe.
Uongo bana. Ah, hiyo uongo.
Dakika 3 zimeongezwa kutamatisha kipindi cha kwanza. 3 minutes of additional time to finalize the first half.
Sio Simba sio Yanga, wote hawana maskauti. Ngoja nikwambie kitu. Yanga wana maskauti, Simba wana scout. Ila wote Simba wasipona ngoja, yupo scout Yanga. Sikiliza, yupo. Ila ngoja nikupe kitu kimoja, wapo. Ila hawafanyi hiyo kazi yao. Kwa sababu mwisho wa siku scout anaofanya kazi nzuri labda kidogo wa Simba, kwa sababu tuliwaona msimu huu wote. Nani umeona wanacheza na nani? Na Ahoua. Kwa sababu scout yuko Azam peke yake. Ndio bwana.
Chama anakosa.
Aleke pale sio Chama. Chama akapiga pasi nzuri.
Haraka kwa sababu anataka kuondoka. Kama kazungumza. Mpira
Sema yote
Anataka kushambulia pale. Usikilize, sawa.
Sasa ile kama Yaani ange
ile usikilize. Wewe nani huyo ana offside?
Upo. Chama lako linaongoza. Take it easy. Mpira wako. Pale alikuwa anafinya Chama, hata apigi. Pale apigi pale. Pale anafinya kwanza kidogo, ajichukue maujiko yake.